Maandalizi nadhani yamekamilika kwa 100% kwa sababu toka baada ya mechi iliyokwisha ile tukaanza maandalizi ya mechi ya kesho, na nakumbuka Jumapili wachezaji wamepata likizo na Jumatatu wameanza mazoezi, jana wameendelea na leo kwa wameendelea mazoezi mepesi. Na toka Jumatatu baada ya mazoezi timu ipo kambini na wachezaji wajiandaa vizuri. Wachezaji wote ambao walikuwa katika mechi iliyopita walikuwepo na wale ambao walikuwa wamepumzika kutokana na kadi za njano wote wameungana na timu. Kwa hiyo kuna kikosi ambacho kimekamilika vizuri zaidi. Sasa masuala mengine ya kiufundi nadhani ni masuala ya mwalimu na mengine nadhani kwa kiufundi ataweza kuzungumza yeye, lakini mimi niseme tu kwamba sisi kama utawala maandalizi yetu kwa jumla yameshakamilika, kwa maana kwamba timu tumeiweka kambini na tumehudumia kwa kila kitu. Yeah, historia inasema hivyo, lakini sisi tunaweza tukapata ushindi wote wakati wote kwa timu ya Singida. Singida timu bado timu nzuri tunaheshimu, lakini bado timu changa kwenye ushindani wa sasa hivi. Ingawa imeibuka kuleta challenge kidogo kwenye ligi, lakini kwetu sisi course tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani, tushacheza tukawafunga. Kwa hiyo si kwamba inatupa wakati mgumu sana. Tunaheshimu kama ni timu nzuri na ipo kwenye ligi na ina changamoto, lakini sisi kusema kweli mechi ya kesho tunaichukulia very serious kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu tunahitaji tupate matokeo, na najua wana timu nzuri, lakini sisi tutajitahidi tupate matokeo mazuri ili tuweze kujikita zaidi katika kinyang'anyiro. Yeah, washabiki wetu tuwaombe tu kwanza wasikate tamaa, bado tuna nafasi nzuri ya kuweza kutetea taji na wajitokeze kwa wingi kama mechi iliyopita watu walikuwa wengi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuwasihi tena waje washangilie, wasivunjike nguvu, wasivunjike mioyo. Hii timu ya kwao, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili vijana waone kwamba kuna watu wako nyuma yao wanawashangilia na kuwa pamoja nao. Kwa hiyo naomba tu wajitokeze kwa wingi, wafike mapema. Najua ni siku ya kazi, watu wengi wana shughuli zao, lakini wajitahidi at least kuja kushangilia.